Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Habari za wakati huu na habari za kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Naam, ni mimi yule yule Anko Mijadala, na leo tunajadili kitu gani basi? Leo nina swala moja ambalo kiukweli halijanifurahisha kwa namna moja au nyingine. Nataka leo tujadiliane kuhusiana na masuala ya wanawake, hasa wanawake ambao wanapenda sana kunywa pombe. Wanawake wanaopenda sana kunywa pombe, na ni wanawake wengi ambao tunakutana huko mitaani ambao kabisa tunajua kwamba kazi yao ni kunywa pombe. Na mimi ninachojiuliza na ninachokifikiria ni kitu kimoja. Je, hivi familia zao huwa wanazifanya nini? Yani tuseme hivi au niseme hivi, familia zao huwa wanazilinda vipi? Kwa sababu hili nalolizungumza ni swala ambalo kidogo limenishangaza na imenibidi niliweke ili tuweze kulijadili, kwa sababu kidogo limeniletea ukakasi. Ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo rekodi yetu ya umbea bwana iliweza kulinasa gari moja ambalo lilikuwa linatokea maeneo ya Makumbusho, ni la Makumbusho Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Linatokea Makumbusho linaenda Chang'ombe, ambapo kuna mwanamama mmoja bwana alikuwa anagombana sana na konda. Anagombana naye vipi? Kwamba kuna eneo ambapo anakwenda, lakini sasa amelewa na hajielewi elewi vizuri. Anaambiwa unashukia wapi? Akasema mimi nashukia Vingunguti. Sasa baada ya kwanza kumwambia konda, manake yeye alikuwa anahitaji nauli, lakini naweza nikasema kama jinsi nilivyotoa kipindi kile, nikatoa taarifa kwamba kuna makala moja ambayo nishawahi kuitengeneza hivi hivi ambayo inahusiana na walevi kuto kulipa nauli kwenye madaradara. Sasa ndio hiki hiki ambacho kilitokea. Hiki hiki ndio ambacho kilitokea. Anaambiwa hafahami, yani konda hamfahamu, yeye anazidi kusema a, wewe unanifahamu, wewe unanifahamu. Anazidi kumwambia mimi sikufahamu, yeye anazidi kumwambia mimi wewe unanifahamu, sema tu utakuwa umejisahaulisha lakini unanifahamu. Sasa hapo mambo yakaanza kuwa mchanganyiko, mara anaanza kumwambia mimi nahitaji angalau kidogo tuwe tu nani tufanyane fair tu sijui nini, yaani vitu vingi tu alikuwa akivizungumza. Lakini rekodi yetu ya Kimbea bwana haikuchukua mkasa mzima. Sisi huwa tunachukua vionjo tu kwa ajili ya kukuonjesha mpenzi mtazamaji, ili uweze kusikiliza mwenyewe, ingawa picha zao hatuzipati kwa sababu unajua ni rekodi ya Kimbea, kwa hiyo hatuwezi tukachukua picha, tunaweza tukaonekana na hatimaye uandishi wetu wa habari ukaishia hapo. Sasa huwa hatutaki sana kufuatilia picha, huwa tunafuatilia sauti kwa ajili ya kuweza kukufundisha wewe ambaye upo katika jamii uweze kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa tulifanikiwa kumnasa Konda akiwa anaendelea kuzungumza na huyo mama. Hebu ngoja tukamsikilize kidogo mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kidogo tu kwa sehemu ambayo tulimchukua, alafu baadaye nitakuja kuzungumza kitu hapa.
Kuja kusema hapo ingekuwa nishatuma
Huyu
Hajui mimi naitwa
elfu
ujue yupo kwenye gari, ndio maana anasema.
nani. Mimi wewe jina lako kwanza sikujui. Ushaelewa hilo jina lako tu mimi mwenyewe sikujui. Sikujui unaitwa mama nani, sijui unaitwa nani.
wewe nitumie sasa hivi uko sawa?
Ah,
Ushaelewa? Unavyoniambia wewe mimi nakujua, mimi nakujua wapi?
basi kakaangu, basi nitakufahamisha vizuri, kama kunielewa utanielewa,
Ah? Mimi nakumbuka ilibaki 4,000 kama sijasahau.
kama kunielewa kakangu utanielewa vizuri, alafu utaponielewa
Nakuelewa.
Wewe nitumie 2,000 basi.
aibu itakupata wewe, sio itanipata mimi.
Sasa mimi nipate aibu ya nini? Nipate nini?
Itakupata aibu, sio mazingira yako unaniletea mimi.
Mimi nipate aibu kama mazingira gani nakuletea wewe?
Basi kakaangu, fanya maisha blaza, blaza mkubwa.
Amshawahi kulaga nayo, maana mimi napotea potea.
Basi kakaangu, basi basi kakaangu, basi.
Sasa siku labda nimekula nayo, nimekusahau. Au unasemaje Kidos?
Lakini wewe kama wewe utaipata tu. Acha takwambia tu.
Sogea nyuma. Sogea nyuma basi. Sogea nyuma kidogo.
Nipo huku nyuma babangu,
Sogea nyuma hapo nipigie.
nipo huku babangu, au nipo huku babangu.
Nendeni nyuma kule niwacheza. Vingunguti. Naenda, ngoja hapa ngine. Vuta mbele kule dereva.
Umesikiliza mwenyewe mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Nadhani utakuwa umesikia wewe mwenyewe haya mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Nitaendelea kuwaletea vitu ambavyo vinaendelea katika jamii zetu na maeneo mbalimbali ambapo rekodi yetu ya Kimbea huwa tunaweza tukachukua angalau kidogo, angalau hata kionjo kwa ajili ya kuweza kujadili jambo fulani. Tunawawekea na vionjo ili muweze kusikia wenyewe kwamba hicho ni kitu ambacho sisi tunafanyaga vitu ambavyo viko serious na tunafanya vitu ambavyo ni vya ukweli. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo mimi nawaletea mambo ambayo ni ya kweli. Maanake kuna mikasa ambayo inatakiwa tunaificha na kuna mingine ambayo tunajaribu japo hata kuchukua rekodi kidogo ili kuweza kuwajulisha kwamba huo mkasa upo, na hakuna mkasa ambao labda kuna this is tujadiliane ambayo nishawahi kuileta hapa ikawa sio ya ukweli. Maanake kuna mikasa yake hapo. Sema tu rekodi zetu za Kimbea hatukutaka kuzitumia, lakini kuna wakati mwingine inatulazimu tuzitumie kwa sababu tunakuwa tumeona jamii imezidi kwa hicho kitu, kwa hiyo tunaamua kutoa kwenye jamii yenyewe iweze kujifunza ndani ya vile vitu ambavyo inafanya. Sasa je, niambie, mwanamke kama huyu anapata muda gani wa kuweza kuhudumia familia yake? Hali ya kwamba anaenda yuko tungi wakati wote tu, yani pombe na yeye na pombe. Kwanza mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, wewe unapenda mwanamke awe wa namna gani? Awe ni yule ambaye mnasaidiana katika maisha au awe ni yule ambaye anakutegemea wewe peke yako? Yani wewe mwanamke, wewe mwanaume inatakiwa umhudumie kwa kila kitu. Wewe unaona mzuri ni upi? Yule ambaye kidogo nakupunguzia baadhi ya majukumu au yule ambaye anakuegemea moja kwa moja, yani anakuwa moja kwa moja golikipa, yani kila kitu inatakiwa umhudumie kila kitu. Wewe unahisi ni mwanamke gani mzuri kwako? Na inawezekana huenda labda huyo ambaye mwanaume ambaye amemuoa huyo mwanamke huenda Pengine ameshampatia kabiashara kidogo ili aweze kufanyeje kidogo kupunguza ile jamu ya kuhusiana na masuala gani, masuala ya kifedha pale nyumbani, labda kama kuna kitu atakwama, ili aweze kufanyeje mwanamke kuweza kusaidia pale katika familia kile kitu ambacho mwanaume kidogo ameshindwa kukitekeleza. Lakini wanawake wengine ndo kama hivi ambavyo tunaona kaenda kupombeka bwana. Vipi? Wewe unaijadili vipi kuhusiana na masuala haya? Mwanaume unatoa biashara kwa ajili ya kumpatia mwanamke ili aweze kuwa msaidizi wako, na hatimaye anaendelea kupombeka tu juu ya zile fedha ambazo zinapatikana. Vipi mwanamke wa design hii? Wewe unamwazia nini? Tuambie kwanza, wewe unapenda mwanamke wa namna gani? Na pia hawa wanawake wanaopombeka, je, familia zao wanazitunza kweli? Na kama wanazitunza, wanazitunzaje tunzaje kwa hali kama hiyo? Kama kawaida, unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, au ukatuachia comment hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, au unaweza ukatumia namba ya simu kwa njia ya kuandika message kwa WhatsApp au ujumbe wa sauti, yani voice note, au pia ukaandika message za inbox, yani normal text kwa namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. E bwana, mimi ni Anko Mijadala. Leo sikufurahia sana na inawezekana kidogo hii makala kidogo ikawa kidogo ina kama ubaya ubaya hivi, haijakaakaa vizuri kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, lakini tutaendelea kuwa pamoja katika makala zingine zijazo. Niwaage niseme kwaherini kwa sasa.
This is Tujadiliane. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko Mijadala. Hapa nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.